Tumepata alama tatu. Tumetoka kucheza mechi moja tafu kubwa ya shirikisho. Nilijua kabisa leo wachezaji wangu labda at least labda watakuwa kama mili kama imechoka sana. So mimi mwenyewe pamoja kwamba sichezi football lakini ni shabiki, naona mwili katika hamasa na mambo yote, naona kama mwili kama umechoka choka. Sasa nikiangalia wachezaji pamoja kwamba ni kazi yao, kwa kweli ni jambo la faraja mno na jambo la faraja sana kwa hichi ambacho tulichokipata.
Pasi Milioni, vipi kiwango cha Nouma? Kwa sababu umemzungumzia leo, tumemwona Mohamed Hussein ameanza benchi na Nouma tumeona ameperform vizuri zaidi.
Amecheza vizuri. Amecheza vizuri, ameonyesha kwamba yeye kwamba pamoja kwamba ni mchezaji wa kimataifa, haja kama mfanyakazi hewa, amekuja kufanya kazi ile kisasa. Tumeona hata kuna vitu ambavyo kapteni wetu Mohamed Hussein Tshabalala kwa yule anaviona na hata yule naye anaviona vitu kwa Tshabalala. Kwa hiyo imekuwa timu yenye umoja.
Kila mtu anachukua kwa mwenyewe.
Imekuwa timu yenye umoja, timu yenye kupendana. Hii hata slogan yetu aliyotuachia wazee wetu ya Simba nguvu moja ndio hii ambayo naiona katika timu yangu ya Simba Sports sasa hivi.
Imekuwa surprise kwako kumuona Elia Mpanzu anakosekana kwenye mchezo wa leo?
Hii siku nyingi hatujamuona akicheza na timu yetu ya Simba Sports.
Mbona ataanza leo? Dirisha usajili imefunguliwa.
Pamoja kwamba uliambiwa ataanza, sidhani kama aliyokuambia ataanza labda ndo Fadlu David. Au alikwambia nani?
Semaji pia alisema yuko kwenye hamasa.
Semaji alisema ndio ataanza, lakini kuna taratibu kama zikiwa zimekaa sawa sawa. ATC yake kutoka Vita, AS Vita ya Kongo. Kama ingefika mapema ungemuona uko dimbani, kwa sababu dirisha lilikuwa limeingia tarehe 15. Kwa hiyo na imani kabisa kuanzia mechi kuanza Kagera na kuendelea tunaweza tukamuona. Kwa hiyo tutaendelea kufarijika, tutaendelea kufurahi. Na timu yetu sisi sio kauka nkuvae. Yote atakayepangwa basi sisi tutaendelea kumsupport dada.
Matarajio yako unategemea nini kwake?
Yule hata uchezaji wake unaonekana ana design kama ya drill machine, anapekecha.
Ya?
Ya drill machine, yani anapekecha ile kuingia pale ndani ya 18 kwenye box. Naona hii penalty tutaipata mingi sana kwa kupitia kwake. Ni mchezaji mzuri, ana ball control, ana ball balance, ana ball speed, ana ball food, ana vitu vingi yani kwa kweli ni mchezaji mzuri. Namshukuru sana mwekezaji wetu, ametuletea mchezaji mwenye quality ya juu. Kama mimi mzee wa mipasi milioni nitaendelea tu kuhesabu mipasi yangu. Yaani ile mipasi yangu itaendelea kuhesabika tena, itakuwa ya speed ya hatari. Mpaka kichwa naona kitaendelea kuniuma kwa ile speed ya mipasi. Kwa timu yangu sasa hivi kama unavyoona pasi hatari zikipigwaga na kwa muda mwingi yani naumia sana. Ile mipasi inakuwa ya speed sana. Naendelea kufarijika mimi mzee wa mipasi milioni.
Furaha hii unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba ambao wapo Bukoba kule wanategemea kuipokea timu kesho au kesho kutwa kwa ajili ya mchezo wenu mwingine tena?
Mimi Mungu mwenyewe akipenda na kwenda, namwambia ndugu yangu Amini Kilahama, rais wa Kagera, tunakuja. Wakae wajitayarishe kuipokea timu, kutupokea na sisi tunakuja kuisupport timu yetu kama Mungu atatujalia. Kwa hiyo wasiwe na shaka yoyote, kikosi kama hivyo wanavyokiona kiko imara, tumejipanga kisawasawa. Mechi ya Kagera haitakuwa nyepesi. Kagera mara nyingi huwa anatusumbua. Kwa hiyo tutakwenda kizati kabisa, na tunajua kabisa tukipata pointi 3 Kagera pale feni tayari itakuwa liko pande yetu, lakini na imani kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tutapata alama 3 pasi na shaka yoyote.
Nikushukuru sana pasi.
Pamoja pamoja.